Mambo yanayowaangusha watu wengi sana kwenye kazi zao ambazo wanakuwa wanazifanya. Kwa mfano, labda pengine mtu ameajiriwa ofisini, labda pengine kuna kazi ambayo unaifanya na unaaminika sana. Sasa kuna mambo ambayo yanakufanya wewe uweze kushuka, ushuke hadhi, watu wasikupende tena, watu wasikujali, watu wakuone hufai tena, lakini pia watu wanakuona kwamba hauna thamani tena. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanakushushia hadhi. Mambo haya ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa ni zinaa. Watu wengi sana baada ya kuona kwamba wapo katika viwango vya juu, labda pengine ameajiriwa, yeye ni bosi au yeye ni director au yeye ni mtu ambaye ana supervise vitu vyote katika ofisi hiyo au katika sehemu fulani, basi anachukua nafasi hiyo, anachukua fursa hiyo sasa kuanza kutafuta mahusiano na watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa wanashuka katika heshima, lakini pia kwenye kiwango chao cha jinsi ambavyo watu walikuwa wanawaamini, wanajikuta wanashuka kwa sababu kuna mahali ambapo wewe kipindi unakuja ulikuwa mwaminifu tu vizuri. Kwa kuwa umepandishwa ngazi ya juu, upo katika hadhi ya juu sasa, unaamua kutumia nafasi hiyo kuanza mahusiano na watu ambao unafanya nao kazi, na hilo ni kosa kubwa sana. Tatizo kubwa sana ambalo linawapata watu wengi ni kwamba baada ya kuona kwamba tayari yupo katika kiwango fulani cha uchumi au yupo kwenye uongozi huo, ndiyo sasa yeye anatumia fursa hiyo ili sasa kuwapata wanawake ambao wapo katika ofisi hiyo, kutembea nao, kuhusiana nao kimwili. Kwa hiyo sasa unashangaa wewe bosi unajikuta sasa mtu akija kukushauri haushauriki kwa sababu unakuwa unajiona kwamba wewe ndo wewe, hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kukushauri na ukashaurika kwa sababu wewe unaitwa bosi. Kwa hiyo sasa watu wanakunyenyekea. Watu hata wakikuona kabisa bosi yule anakuja, kama walikuwa wamekaa wanasimama haraka haraka wanaanza kufanya kazi zao. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu ambaye unaogopwa. Watu wanakuwa wanakuogopa kwa sababu jinsi ambavyo wewe matendo yako yalivyo. Labda pengine unapenda sana madada, au kama kuna mtu ambaye amekuja tu kuajiriwa hapa na umemruhusu, kama ni mwanamke lazima upite naye. Lakini pia kwa mfano labda pengine kama kuna baadhi ya watu ambao umewaajiri hapo, labda pengine unataka baadhi ya mabinti fulani waje wasaidie kazi hapo, wewe utataka ukutane nao kwanza kimwili, wewe unataka kwanza uhusiane nao kwanza. Kwa hiyo sasa kila mtu ambaye anakuja hapo, labda pengine umemwona kabisa huyu mwanamke mzuri, huyu binti mzuri, kwa hiyo ni lazima apite kwenye mikono yako. Lakini pia mabosi wengine wanakuwa ni masharti kutoka kwa waganga au kutoka kwenye baadhi ya mambo ambayo walikuwa wanayafanya huko ili kuwa watu wakuu. Labda pengine ameenda kwa mganga au kuna vitu fulani na masharti fulani ambayo amekabidhiwa ayafanye. Kwa hiyo sasa huko anaambiwa kila mwanamke ambaye atakuja hapa pita naye, pita naye, alafu sasa hela zako uzifanyie hivi. Kwa hiyo watu wanakuwa wanapewa masharti kwa namna ambavyo watafanya ili kupata hela. Kwa hiyo kuna mabosi wengine yanakuwa ni masharti. Kwa hiyo kila mwanamke ambaye anakuja kwenye ofisi yao, kila mwanamke ambaye anapita lazima umpitie. Kwa hiyo yanakuwa ni masharti. Ila kuna wengine ni tamaa tu. Kumbuka mtu huyo, bosi huyo anakuwa ameoa tu vizuri, ila sasa tamaa. Kwa hiyo anataka kila mwanamke ambaye anamuona lazima awe amemuingilia, awe anamjua. Sasa jambo hili linashusha sana hadhi ya watu, kwa sababu mtu akisha kujua kabisa yaani huyu anatembea na mfanyakazi fulani, yaani bosi huyu anatembea na mfanyakazi fulani. Kwa sasa watu wanavyokuwa wanakutazama na matendo yako ambayo unayafanya, yani yanakuwa kinyume kabisa. Alafu pengine kuna muda yani mwenyewe jinsi ambavyo unavaa vizuri, upo smart, yani watu wakikuangalia wanasema bosi si ndo huyu. Lakini sasa matendo yako ndo yanakufanya watu yani wakuchukie, alafu yani hadhi yako wewe unaishusha wewe mwenyewe. Watu wanakudharau, watu wanakudharau, watu wanaweza kaita majina mengine mengine. Utakuta wengine wanakuita bosi suruali, bosi suruali, kwa maana kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo unayafanya.
Mambo ambayo yanakuwa sio kabisa ya heshima katika kazi ambayo wewe unaifanya. Yaani hapa naongelea viongozi wote, sio mashuleni, wale walimu wakuu, kwa sababu tunaona kabisa shuleni ukisikia tu mwalimu mkuu akifika tu, wanafunzi wanakimbia, walimu wanakimbia, walimu na wenyewe wanakimbia kufanya kazi zao. Yaani kwa kweli inakuwa ni shida kabisa. Yaani kwa kweli, yaani bosi unakuwa unaogopwa sana kwa sababu ya mambo ambayo unayafanya. Kama kuna baadhi ya mambo ambayo unayafanya kinyume na sheria, kinyume na taratibu, yaache ili urudishe ile thamani, urudishe ile heshima. Kwa hiyo hii inakufanya wewe usiweze kukubalika. Kwa hiyo watu wanakuwa tu wanakuheshimu kwa sababu upo kwenye ile ngazi, lakini ukienda kwenye moyo wa kila mtu, kila mtu huko anawaza, yani huyu hivi, huyu atamaliza lini uongozi wake? Kwa hiyo kila mtu anakuwa anakuwazia tu vibaya. Kwa hiyo hawezi akasema, hawawezi wakasema, ila ukiondoka wanakuteta, mwisho wa siku wewe mwenyewe hauelewi mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kama ninaongea na bosi yeyote, kwenye ngazi yoyote, kwenye sehemu yoyote, bosi yoyote ambaye anaongea na wewe, kuwa makini sana. Acha dharau, acha dharau. Wewe unaona kabisa kwa sababu upo kwenye ngazi hiyo, kwenye hadhi hiyo ya juu, hata kama ukimtongoza binti hapa hawezi akakataa. Unaona kabisa unatumia uongozi huo umtongoze binti fulani. Na kumbuka pengine binti huyo ametoka huko nyumbani, maisha yake magumu. Ametoka huku ili angalau aajiriwe awasaidie ndugu zake. Sasa wewe kwa kuwa unasema sheria ipo mikononi, unatumia uongozi wako kumtongoza huyo binti, na unaona kabisa huyo binti akikataa unamfanyia figisu figisu, akikataa unamfanyia mambo ambayo yatamfanya yeye aweze kuondoka kwenye hiyo kazi, au unamchukia, au unampa adhabu tu nyingi nyingi, au unamfanyia tu mambo mengine mengine mabaya mabaya. Lakini pia wewe unamfanyia hivi ili tu mwisho wa siku aweze kukubali. Rudi kwenye nafasi yako. Kama wewe una imani, kama wewe una dini ambayo unaenda kusali, nenda kwenye imani yako. Rudi, nenda sawa sawa. Rudi kamuombe huyu Mungu. Rudi kapige magoti kwa Bwana, ukamuombe rehema pale ambapo ulikuwa kinyume kabisa. Yaani utakuta sasa kuna bosi mwingine, yani yeye ni mkali, yani unakuwa mkali kiasi kwamba yani kama wewe ni Mungu sijui, yani sijui tusemeje, yani kama wewe ni mtu ambaye yani kwa kweli ni mtu ambaye unaheshimiwa katika ulimwengu huu wote. Kumbuka wewe ni binadamu, wewe ni binadamu kama tu hao binadamu ambao unawaongoza. Kuna wakati mwingine wewe unajiona sasa yani wewe yani kila kitu ndo wewe. Yaani unajiona kwamba yani wao bila wewe hawawezi chochote. Kwa hiyo sasa unaona kwamba hawa wafanyakazi ambao unawaongoza bila wewe si kitu. Kwa hiyo ndio maana sasa unajikuta unawadharau, unawafanyia chochote, unaheshimika, yani kila kitu. Sasa kuna muda sasa mimi nakuwa nashangaa, najiuliza, wewe unakuwa unatengewa chakula, chakula chako kinakuwa ni kizuri, kinakuwa cha kipekee, yani cha kipekee kabisa. Kinakuwa cha kipekee kupita wengine, kupita wafanyakazi wengine. Utakuta wewe chakula chako wewe ni samaki, nyama, mayai na vyakula vingine vizuri vizuri. Ila sasa wafanyakazi wenzako sasa kila siku wanakula mboga mboga, wanakula maharage kila siku, ndo mboga zao hizo. Wamejitahidi sana, wamebadilisha sana chakula. Wanachukua sasa wanakula ugali na manyanya chungu au ugali na mboga mboga nyingine ambazo wao sasa wanaona ndo vyakula vya kwao. Kama wanataka kubadilisha mlo, unajikuta sasa wanaanza kujichangisha changisha. Kwa hiyo sasa wanapita kama mmoja Msamaria basi anapita, jamani tunachangisha changisha hela hapa ili tukanunue angalau kitimoto au tukanunue angalau kasamaki tule, angalau tubadilishe mlo. Sasa wewe bosi upo una enjoy tu, yani chakula chako ni cha pekee, yani chakula chako ni kizuri, unapelekewa. Sasa hawa watu ambao wanakuwa wanakupelekea kila siku wanaweza wakaamua wakakufanyia chochote kwa sababu wao ni binadamu pia. Kwa hiyo kama chuki ikizidi kwako wewe, unajiona wewe ndo wewe, unawadharau watu, unawatenga watu. Mwisho wa siku sasa watu hao wakiamua kukukomoa, wanakukomoa tu vizuri, kwa sababu wewe chakula ambacho unapelekewa ofisini unakuwa peke yako.
Na kama sio peke yako, basi labda pengine unakuwa wewe na mke wako, au wewe na mfanyakazi wako labda pengine ambaye unampenda sana, au labda pengine wewe na msaidizi wako, kwa mnakuwa mnakula kwenye hiyo meza moja. Kwa hiyo watu wanaweza wakakuletea namna nyingine ya kukuharibia, wanaweza kaweka sumu kwa sababu wanajua kabisa hiki chakula pekee kizuri hiki ni cha bosi. Kwa hiyo wanakuletea sumu na wewe unajua kabisa ni chakula vizuri tu, unakula vizuri, kumbe tayari wameshakuwekea sumu. Au wanakuwekea tu sumu yoyote kukuua taratibu, au wanakuletea tu chochote kile, mazingaombo yoyote, mafigisu figisu yoyote kichawi kichawi wanakufanyizia basi, kwa sababu wewe unajiona yani wewe ndo umefika. Kumbuka sasa inabidi urudi, wewe ni binadamu, wewe bado ni binadamu, unawahitaji hao ambao leo hii unawadharau, kwa sababu hautakaa hapo kwenye uongozi siku zote, miaka yote hautakaa hapo. Na hao ambao unawadharau pengine wana uwezo mkubwa zaidi ya wewe. Na kumbuka kwamba wewe kubaki kwenye hiyo nafasi ni heshima tu. Waheshimu hawa watu ambao unawaongoza, kwa sababu na wenyewe wangekuwa kama wewe, wangefanya mambo makubwa zaidi ya wewe. Kwa hiyo sasa wewe kubaki hapa kwenye huo uongozi isiwe chanzo cha wewe kujifanya kwamba uweze kuwatumikisha wenzako. Yaani muda wote wewe umekasirika tu, muda wote wewe ni kuwasema sema watu. Ukifika tu kila mtu anajua hapa bosi tayari amefika. Sasa lakini pia unashangaa baadhi ya mabosi wengine wanawacheleweshea wafanyakazi kuwalipa hela. Yaani wewe unaona labda pengine kama kuna mfanyakazi fulani hajafanya kazi vizuri labda kwenye mwezi fulani, au kama ni mashuleni tunaona kabisa kama kuna mwalimu fulani pengine anakuwa anafelisha sana wanafunzi, unamcheleweshea mshahara au haumpi kabisa. Unasema kwamba mwalimu huyu sio mzuri, huyu ninamfukuza kwa sababu anafelisha wanafunzi. Kumbuka na yeye ni binadamu, na yeye ana familia, ana mke, ana watoto. Hela hiyo anaihitaji ili angalau ikamsaidie kumkidhi katika mahitaji yake ya kila siku. Ila sasa wewe hauangalii. Kumbuka huyo mwalimu anafanya jitihada, anafanya kila kitu angalau kwa kiasi kikubwa aonekane. Lakini sasa wewe bosi hauangalii na ubinadamu wa mtu, hauangalii. Ndo kwanza unamuongezea muda, unamuongezea adhabu. Kama alikuwa mwalimu wa zamu, unamuongezea tena zamu nyingine, unamuongezea tena adhabu, unamfanya huyo mwalimu asiweze kuwa na amani. Kwa hiyo sasa kama ninaongea na bosi yeyote ambaye unanisikiliza, kama kuna baadhi ya mambo ambayo unayafanya ni kinyume kabisa na haki ya binadamu, ni kinyume na taratibu na sheria, rudi, rudi kwenye nafasi yako, rudi, jishushe. Wewe ni mtu ambaye wa kuwatumikia hawa watu. Kiongozi ni mtu wa mfano wa kuigwa. Wewe ni lazima uwe wa mfano. Kwa hiyo sasa wewe ni mtu ambaye utawatumikia hao ambao unawaona wapo chini yako, sio wewe wao wakutumikie. Kwa sababu sasa unashangaa kila kitu, kila kitu, kila kitu, wewe sasa unajiona kwamba kila kitu wewe upo vizuri. Rudi kwenye nafasi yako. Pia tunaona hata kwenye familia, baba yeye anajiona yeye ndo kwa sababu yeye ni kichwa cha familia, hata kwenye Biblia basi yani sasa hata kama mwanamke akisema hamshauri chochote, baba huyo yani yeye anajiweka nunda. Unasikia baba anasema yani mimi mwanamke anishauri alafu na nimuelewe tu, yani anishauri na mimi namsikiliza namuelewa kabisa. Kwa hiyo sasa mababa wengine yani yeye anajiona kwamba kwa sababu tayari unajiita we ni baba, tayari we ni kichwa cha familia, basi hamna mtu yeyote ambaye atakuja kukushauri. Kwa hiyo sasa hata kama mke wako, kumbuka kabisa wote mlifunga ndoa kanisani na mkasema kabisa katika shida, katika raha mtavumiliana. Lakini pia huyo mke ni msaidizi wako, lakini wewe hauoni kwamba mwanamke huyo anaweza akawa msaada kwako. Kwa hiyo ndio maana wewe unajiona wewe ndo wewe. Mwanamke hawezi akasimama kuja kwako kukushauri chochote na ukashaurika.
na ukakipokea. Kwa hiyo sasa unajikuta sasa wewe mwanaume unaona kabisa kama umeshamuoa mwanamke umemweka ndani, unamwambia wewe mimi nimeshakuweka humu ndani, kwa hiyo nimeshakuheshimisha. Kwa hiyo haina haja tena mimi kusema kwamba, yani haina haja ya kusema kwamba mimi unizuie kufanya mambo yangu. Kwa hiyo mimi niache, ninafanya mambo yangu. Kwa hiyo sasa unashangaa huyu baba sasa simu yake anaificha, hataki mke wake aione. Na mke wake akitaka kuishika, mwanaume anasema mimi hii simu yangu usiishike kwa sababu utaona na vitu vingine ambavyo hata havina umuhimu. Utaviona na vitu vingine ambavyo vitakupa pressure. Utaviona na vitu vingine ambavyo vitakuwa ni shida kwako. Kwa hiyo sasa mwanaume huyo anajikuta sasa anajiingiza kwenye mambo mengine, michepuko. Mabinti ambao wanapita kwake anaowatamani yeye anawachukua. Kwa hiyo sasa gesti yeye ni yeye, kunywa yeye ndo yeye, kila kitu yeye ndo yeye. Majirani za watu, wake za watu, yeye ndo yeye. Mabinti ambao yeye anaona ni wazuri wenye shepu yeye anawabeba. Kwa hiyo sasa anamfanya mwanamke afunge mdomo. Mwanamke anakuwa hana sauti yoyote. Na ndio maana ukienda kwenye familia zingine unaona tu mwanamke yupo kimya. Mwanamke anasema siwezi nikashika simu ya baba yenu. Siwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua kabisa nitapata pressure. Yaani nitapata pressure mimi nikafa bure, staki. Kwa hiyo sasa wewe mwanaume, kwa nini usio mwaminifu? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe na mahusiano mengi? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe utoke nje ya ndoa? Utafute michepuko, utafute mabinti wa watu. Wazuri wapo tu, wazuri wapo tena na zaidi ya mke wako, wapo, na utawaacha katika ulimwengu huu. Jambo ambalo wewe unatakiwa kulifanya ni kwamba uwe karibu na Mungu. Uwe karibu na Mungu, kwa sababu ukiwa karibu na Mungu, Mungu huyo huyo atakuwa pamoja na wewe, atakusaidia kuweza kushinda zinaa, atakusaidia kuweza kushinda tamaa za mwili. Shida ni kwamba wewe mwanaume unajiona wewe tayari wewe ni kichwa cha familia. Kwa hiyo sasa wewe unaona kwamba haina haja sana ya kwenda kanisani. Sasa unamsakazia mke wako, unamwambia wewe mwanamke nenda kanisani, kwa sababu wewe si ndo kazi yako kulea watoto, nenda kanisani na hao watoto wako. Mimi sina jukumu lolote, sina jukumu lolote. Wewe ndiye una kazi ya kulea hawa watoto. Kwa hiyo usipoenda kanisani utajijua wewe na watoto wako. Kwa hiyo mwanaume unajivua, yani unajivua kwamba wewe hauna wajibu wowote ule wa kulea familia. Kwa hiyo kama ninaongea na wewe mwanaume, rudi kwenye nafasi yako, kwa sababu wewe ni kiongozi pia kwenye familia. Kwa hiyo sasa kama upo kwenye mambo haya ambayo unaona kabisa hayafai, rudi, rudi, kamwombe mke wako msamaha. Kamwombe mke wako msamaha. Kwa sababu unavyotangatanga hivi, kuna siku ambayo inakuja utajilaumu na mwisho wa siku utakosa jibu. Lakini jambo lingine ambalo linawafanya watu wawe na dharau kwenye uongozi na kwenye nafasi zao kubwa, jambo lingine ni kwamba kukosa unyenyekevu, kiburi. Baada ya kuona kwamba mtu huyo ameshafika kwenye ngazi kubwa, yani anaanza kubadilika. Kwa hiyo sasa unajiona kwamba wengine si kitu, unawadharau wengine, unawaona hawafai. Kwa hiyo sasa kila mtu ambaye anakuja kwako wewe unamuona hafai, ila sasa wewe ndiye unajiona unafaa. Kwa hiyo sasa unajikuta unafanya mambo kinyume kabisa, na mwisho wa siku watu wanakuwa wanajilaumu, watu wanakuwa wanakulalamikia. Kumbuka kwamba malalamishi ya watu sio mazuri, machozi ya watu sio mazuri. Kulaumu huko ambako watu wanakuwa wanakulalamikia, mwisho wa siku unajikuta mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo sasa rudi kwenye nafasi yako. Rudi kwenye nafasi yako. Unyenyekevu ni jambo nzuri sana ambalo itakusaidia wewe hata kama upo kwenye ngazi ya juu ya uongozi, watu wataendelea kukuunganisha na watu wengine. Hawa hawa watu ambao wapo chini yako, hawa hawa watakusaidia kukuunganisha na baadhi ya watu, na mwisho wa siku utajikuta sasa upo juu zaidi ya hapo ambapo wewe unajiona upo juu. Rudi kwenye nafasi yako. Kama unajiona kwamba kuna mahali umekosea, kuna Umepungua, yani rudi tu, rudi kwenye nafasi yako. Waheshimu watu, mheshimu kila mtu. Hujui kesho yako, hujui hawa watu ambao unawaongoza leo hii na unawadharau, unaona sio kitu, unaona hawafai, hujui kesho watakusaidia wapi, haujui. Rudi kwenye nafasi yako ili sasa siku nyingine uweze kupata msaada, ili Mungu pia aweze kuwa pamoja na wewe, akukutanishe na watu sahihi ambao watakuwa msaada kwenye maisha yako, kwenye kila hali, kwa sababu kwenye kila hatua Mungu ana desturi ya kuwainua watu ambao watakubeba, ambao watakuwa msaada katika maisha yako, ili usikwepane na mipango ya Mungu, ili usiende kinyume na jinsi ambavyo Mungu anataka kukuinua. Rudi kwenye nafasi yako, muamini Mungu, muombe Mungu kulingana na imani yako. Mungu atakusaidia tu, utafika pale ambapo unatamani kufika.